Nakushukuru kwa ajili ya kila mtumishi aliyesimama tangu asubuhi ya leo na kwa ajili ya wakati huu ambao pia umenipa. Baba, asante, ninaomba ukanipe nguvu ya kujenga katika kile ambacho watoto wako wamekuwa wakijenga katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Amen. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya saa hii na wakati huu, na ninajua liko kusudi la kimungu tena kwa ajili yetu katika siku hii ya leo. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona watumishi wa Mungu ambao wameungana pia pamoja nasi. Karibu sana Freddy. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nimekuja na binti yangu wa pili, Dorcas. Dorcas, wapungie mkono, simama tu wapungie mkono. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya vijana wa MTBC pia ambao wameongezeka hapa. Hebu nione ambao tulikuwa nao jana na members wa MTBC ambao wamekuja pamoja nami leo. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Hallelujah. Na napenda kuwaletea salamu kutoka kwa mke wangu Pastor Elizabeth. Naamini najua tuna session ya jioni, si ndio? Kwa hiyo atakuwepo pamoja nasi usiku wa leo. Hallelujah. Kwa hiyo najua nilikuwa natakiwa kuzungumza kidogo leo kwa habari ya mahusiano, na nitafanya pamoja naye jioni ya leo. Tutafanya kwa muda mdogo, alafu tutaruhusu maswali, tutazungumza zaidi kwa maswali yenu ili kuhakikisha kwamba tunayajibu. Lakini safari hii au muda huu kwa dakika hizi kama 50 60 hivi, nataka niseme somo ambalo nililianza jana nilifikisha angalau mahali ambapo natamani liweze kufika pale. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya mahusiano nimeandika kitabu hiki, unaweza ukajipatia na Mungu akusaidie sana. Kinajibu maswali mengi sana ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili uweze kuhakikisha kwamba unapata maarifa katika hiyo. Lakini kwa wale ambao wana huduma na wito mbalimbali, maono, kuna kitabu hiki ambacho nimeandika pia kinazungumza kwa habari ya kumaliza vizuri kile Mungu alichokupatia, na ninaamini vitabu hivi viwili vitayabariki sana maisha yako. Bwana asifiwe. Jana tulianza kuzungumza kwa habari ya maono na tulizungumza mambo mengi sana, na ninaomba tafadhali nisiyarudie kwa sababu ya muda, na kama unahitaji ule mfululizo mzima uko katika YouTube ya kwangu ya MTBC Ministry, utaingia mahali pale na utaikuta ile series ya jana yote ikiwa kamili. Lakini nadhani Furaha pamoja na timu nzima ya Living Water walichukua ile series ya jana, kwa hiyo unaweza ukaipata na ukapata nafasi ya kusikiliza. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka nianzie pale nilipoishia jana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mahali tunazungumza kwa habari ya maana au tunatoa maana ya maono, maana ya maono. Bwana asifiwe sana. Na tunaangalia mambo mbalimbali ambayo maono yanaweza yakafanya katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie uwe pamoja nami, na Mungu akusaidie uwe na usikivu pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza, au leo nataka nianzie mahali ambapo nataka kusema maono it is a progressive. Maono ni progressive. Maono, Mungu hatawahi kukupa maono yote kwa wakati mmoja au ono lako lote kwa wakati mmoja. Vision is progressive. Mungu atakupa maono kidogo kidogo. Kwa hiyo atakuwa anakuja kidogo kidogo kuelekea katika utimilifu wa kile kitu ambacho Mungu anataka uweze kufanya. Na mara nyingi sana Mungu atakachokupatia atakupatia mwisho wa maono hayo. Ila nini kinatokea tangu hapo mpaka mwisho pale, anaweza asiifunue yote kwa wakati wa ule mmoja, na ataifunua kidogo kidogo. Kwa hiyo vision, it is progressive. Kwa hiyo kama una maono yote, unaweza ukasema mbona Mungu aliniambia itakuwa hivi, mbona napitia haya? Ni kwa sababu maono huwa hayaji yote kwa ujumla mara moja, kwa sababu wakati huo akitupa yote kwa ujumla mara moja inawezekana tusielewe. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, tunasoma habari ya Musa Apostle baba yetu jana alizungumza, Apostle Ndegi alisema vizuri sana, Mungu anamuita Musa, Anamuita Musa katika kijiti, na katika kile kijiti anamwambia nimekuja kuwaokoa taifa langu wana wa Israeli. Lakini hakumwambia habari ya mapigo atakayokutana nayo, na kulikuwa kuna mapigo 10. Hakuambia habari ya ugumu atakayokutana nao. Hakuambia habari ya kugawanyika kwa bahari ya Shamu, kwamba watakutana na bahari ya Shamu na maji yatakuwa yametanda na watakuwa wakimtafuta Mungu ili waweze kupita mahali pale. Hakuambia ya kwamba wataingia katika jangwa, watakosa maji, itabidi apige mwamba maji ili mwamba utoe maji, atabidi ausemeshe mwamba ili mwamba utoe maji. Hakuambia habari ya mana, hakuambia habari ya wale kwale na kila kitu, ila aliwaambia nataka niwapeleke katika nchi iliyojaa maziwa na nini na asali. Kwa hiyo ukilipokea unaona you are so excited. Na watu wengi sana Mungu anapowasemesha mara nyingi you are so excited, kwa sababu Mungu huwa anazungumza mwisho, ila hapa katikati anaweza asiseme sana, kwa sababu vision it is progressive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko hapa na una maono na una ndoto ambayo Mungu amekwambia, jua ya kwamba inawezekana amekuambia mwisho, lakini kuna safari ambayo lazima tupite hapa katikati ili tuweze kufikia. Na kama muda utaniruhusu leo, nitaweza kuzungumza kidogo hatua kama 5 au 6 ambayo kila maono lazima yatapitia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana nyingine au kitu kingine ambacho maono huwa inafanya, maono huwa yanakuja ili kutupeleka katika kiwango cha juu zaidi. Yanatupeleka katika kiwango cha juu zaidi. Maono yatakusukuma kwenye viwango vya juu zaidi na kutafuta ubora. Maono yatakusukuma kwenye viwango vya juu zaidi na kutafuta ubora. Au kwa Kiingereza tunasema vision will push you to greater heights and seek excellence. Jana tulizungumza kwamba maono ndio yanaweka viwango. Kwa hiyo ukiona kiwango cha mtu ni kwa sababu ya maono alionayo. Sasa maono yanapokuja huwa yanamsukuma mtu kwenda katika kiwango ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na haukifanyi tu kwa sababu unakifanya, ila unakifanya kwa sababu katika ubora ambao Mungu anataka upate kuufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama una maono, tambua kwamba siku zote utaona kwamba maono yanakusukuma kwenda juu. Maono huwa hayakubali kubaki mahali pamoja. Na ukiona umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, ni au Mungu anataka kukufundisha au kwa sehemu kidogo umechepuka kidogo nje ya maono ambayo Mungu anataka. Ila kama utabaki katika barabara ya maono yale, maono siku zote yatakuwa na put a demand, yataweka msukumo ndani yako ya kwamba usogee mbele zaidi. Na ndio maana utamwona mtu mwenye maono kila siku kuna ile anaongezeka. Yenyewe ni progressive, lakini na wewe una progress. Yani kila siku utaona kwamba kuna hatua ambayo unapiga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ninazungumza na watu ambao wanapiga hatua fulani katika maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yao. Bwana asifiwe sana. Niruhusu niende kwa haraka kidogo. Watu siku zote huwa hawasapoti chochote ulichonacho, ila wanasapoti maono ulionayo. Kwa hiyo watu huwa wanainuka kuja kutegemeza. Sasa kuna watu wanasema, mimi sioni watu wakiinuka na kunisaidia. Watu hawakusaidii wewe kama wewe, ila huwa wanakuja kubeba maono uliyoyabeba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo acha kulaumu watu, acha kuangalia watu, waonyeshe maono uliyoyabeba. Siku zote watu wanataka kusukuma mbele maono ambayo umebeba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu huwa hawategemezi au hawasukumi, hawasapoti maono yoyote, hawasapoti chochote unachotaka wewe wasapoti. Huwa wanasapoti yale maono ambayo Mungu amekupatia. Na wape sababu watu ya kukutegemeza. Wape sababu watu ya kukufuata, kwa sababu watu pia huwa hawafuati chochote, wanafuata maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Palipo na mzoga ndipo pana nini? Pana tai. Kwa hiyo watu watakuja, watu wakuu watakuja katika maisha yako kwa sababu kuna kitu umekibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza demand. Tengeneza demand kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini tengeneza demand kwenye ulimwengu wa kiroho ili kusababisha watu waje pale unapoyaishi yale maono ambayo wewe unayaishi. Kwa hiyo kila wakati unapoishi maono unatengeneza demand kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na unatengeneza demand kwenye ulimwengu wa roho. Unatengeneza uhitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimependa sana mwaka huu tumeandika ya kwamba theme yetu ni impact, impact. Hallelujah. Mguso. Bwana asifiwe. Na ninategemea kwamba tukitoka hapa tutoke tukiwa ni watu wenye mguso. Lakini nasema hivi, your impact will be as per your vision. Ya kwamba mguso wako, athari yako itaonekana kulingana na kiwango cha maono ulionayo. Bwana asifiwe. As long as you don't live as per your vision, you will not have impact. Hautakuwahi kuwa na mguso Maadamu hauishi maono ambayo Mungu amekupatia. Pindi utakapoanza kuyaishi maono, utaanza kuona mguso. Watu wanaanza kufuata maono ambayo wewe umeyabeba, na yale maono ndio yanasababisha unapoendelea kuyaishi, ndio mguso na athari ambayo unaiachilia katika kundi ambalo Mungu anataka upate kuliachilia. Bwana asifiwe sana. Your vision will determine the impact that you will bring into the society. Maono yako yataamua aina gani ya mguso, aina gani ya athari, aina gani ya maisha ya watu ambayo unapaswa kuyagusa katika society ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha wingi wa watu unayoyagusa ni kulingana na kiwango cha maono ulionayo. Si kwa sababu ya elimu ulionayo, si kwa sababu ya uzuri ulionayo, si kwa sababu ya fedha ulizonazo, si kwa sababu ya mali ulizonazo. Maono yako ndio yanaacha mguso. Hivi vingine vinaweza vikapapasa papasa tu, lakini mwisho wa siku, ili uache kitu ambacho kitakuwa a long lasting, kitu ambacho kitadumu katika mioyo ya watu, ni maono uliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba unahitaji maono. Hebu mwambie jirani yako, ninahitaji maono. It is the vision that stirs a man to do unique and extraordinary thing in a unique way and in an extraordinary way. Bwana asifiwe sana. Ni maono ambayo yanamsababisha mtu aishi kwa utofauti, aishi kwa kutokuwa mtu wa kawaida na kwa namna ya kawaida, kwa sababu ya maono ambayo ameyabeba. Bwana asifiwe sana. Maono yako ndio yatakayokupa maisha ya tofauti. Maono yako ndio yatakayosababisha kile ambacho unakisikia ndani yako kiweze kutokea. Bwana asifiwe sana. Na jana nilisema maono ni nini? Nikasema maono ni neno la Mungu ambalo Mungu ameliachilia juu ya mtu, maisha ya mtu, ili mtu huyo aweze kuliishi na kulileta katika uhalisia katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili. Kuna wakati lazima ufike katika maisha yako ono ambalo Mungu amekupatia livae mwili, lionekane, lifike mahali linaleta mguso na athari katika maisha ya watu. Kwa hiyo jifunze kuyaishi maono yako ambayo Mungu amekupatia. Na mara nyingi huwa napenda kuambia watu, acha kugombana na watu, acha kushindana na watu. Utaendelea kuishi maisha ya kushindana na kugombana na watu maadamu hauishi maono ambayo Mungu amekupatia. Lakini ukianza kuishi maono ambayo Mungu amekupatia, maono yatakutofautisha. You will be distinguished. Utatofautishwa na watu wengine kwa maono uliyoyabeba. Maono ndio yanaleta utofauti. Maono ndio yanakupa status na hadhi ambayo unaitaka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka hadhi fulani, kama unataka status fulani katika maisha haya, endelea kuliishi ono lako. Hata kama unapolianza ni dogo kiasi gani, si udogo wa ono linapoanza, ila ni ukubwa wa ono litakapotimia ndio litakaloleta heshima katika maisha ya watu ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimejifunza katika maisha yangu ambayo nimeishi na hii miaka michache ambayo Mungu amenipatia, ya kwamba ni maono ndio yanayovuta watu kuja kwako, lakini ni maono ndio yanayovuta vitu kuja katika maisha yako. Narudia, maono ndio yanayovuta watu kuja kwako na maono ndio yanayovuta vitu kuja kwako. Kaka, ukianza kuishi ono ambalo Mungu amelikusudia, litamvuta mke ambaye unastahili kuwa naye. Dada, ukianza kuishi ono ambalo Mungu amekupatia, litamvuta mme ambaye unatakiwa kuolewa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono huwa yanavuta watu, lakini maono huwa yanavuta vitu. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo hutakiwi kutafuta, hutakiwi kutafuta fedha, hutakiwi kutafuta vitu. Hii maono nilisema jana ni kama kamba ndefu yenye mafundo mengi. Kila fundo utakalolifikia, likifika mahali linahitaji fedha, fedha itakuja kwa sababu ono ndio linalovuta hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vision puts a demand in the spiritual and physical realm. Huwa inaweka uhitaji. Maono yanawekaga uhitaji. Na ule uhitaji ndio au unavuta watu fulani au unavuta vitu fulani kuja katika maisha yako. Na maono ndio ambayo yanakuwekea mipaka. Ono lako ndio litakuwekea mipaka. The limits and the boundaries of your life zitakuwa ni matokeo ya maono ulionayo. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu fulani anaishi kwa namna fulani ambayo watu wengine hawaishi, kwa sababu ono alilolibeba limemwekea mipaka, limemwekea mipaka. Kwa hiyo unahitaji hii mipaka. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia anasema tujiwekee alama za njia, au tuweke alama katika njia yetu. Mungu akusaidie ono lako likuwekee mipaka, likuwekee umbali ambao unaweza ukacheza. Huwezi ukacheza nje ya mipaka ambayo maono uliyobeba yanataka upate kuwa nayo.
Bwana asifiwe sana. Mwangalie kwa mfano Yohana Mbatizaji. Ono ambalo alikuwa amelibeba lilikuwa ni la kutengeneza njia ambayo Kristo Yesu alikuwa amtengenezee mazingira ambayo Yesu atakuja. Na masharti ya ono aliyokuwa amepewa, aishi jangwani, ale nzige na asali. Ndio alikuwa ono lilimwekea mipaka. Sasa yeye siku moja baada ya kuwa Yesu amekuja na maisha watu ameanza kuishi katika maono aliyopewa, watu wamemfuata, umaarufu umeanza kuja, akahama kutoka jangwani akaja mjini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alihama kutoka kule alikokuwa amewekwa akaja mjini, na alipokuja mjini ono, kwa sababu yuko nje ya mipaka ambayo amewekewa na maono, alikatwa kichwa. Kwa hiyo kichwa chake kilikatwa kwa sababu tu alikuwa nje ya mazingira ambayo alipaswa kuwa. Lakini pia ni muhimu sana, nitazungumza labda hapa kama muda utaniruhusu. Unapoanza kutekeleza maono, kuwa makini sana na maneno ambayo watu huwa wanasema. Kwa sababu kuna maneno ambayo ukiyasikia yako kinyume na maono yako, ni lazima ujifunze kuyashughulikia. Kwa mfano, nizungumze tu huyu mtu ambaye ni Yohana Mbatizaji. Wakati Biblia inasema kabla ya kuja Yesu Kristo atakuja mtu atakayetembea katika roho ya Elia. Sio kusoma hilo neno? Bwana asifiwe sana. Ambaye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee wana na mioyo ya wana iwaelekee nini? Akina baba. Unakumbuka Elia alipokuwa anashindana na wale manabii wa Baali, Jezebeli alisema maneno haya. Akasema hivi, kesho majira kama haya, sawa, nitakufanyia hivi hivi ulivyowatendea hawa manabii wangu kwa kuwakata kichwa. Si ndio? Yale maneno hayakuwahi kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yale maneno hayakuwahi kushughulikiwa. Kwa hiyo Yohana alipokuja sasa anatembea katika the spirit of Elijah, kwa kuwa maneno hayakushughulikiwa, Jezebel alishatamka nitakufanya hivi kwa kukata kichwa. Ndio maana unaona Yohana anakata kichwa kwa sababu maono, yale maneno hayakuwahi kushughulikiwa. Kwa hiyo jifunze sana. Kwa hiyo mtu anakuambia, oh, hautaenda mbali kwenye huduma hiyo unayoifanya. Usianyamazie, maana yameandikwa katika hewa, yameandikwa katika ardhi, yashughulikie. Unaposikia maneno kama hayo, unatakiwa kufanya nini? Unaanza kukili na kusema kile Mungu alichokuambia. Mungu amekuambia kitu gani? Wanapokuambia negative, zungumza positive ili kuyatengua hayo maneno, maana usipoyatengua wewe yanaweza kwako yakakuacha salama, lakini wazao utakao kuja kuwazaa baadaye wanaweza wasiwe salama, maana maneno yanaput a demand, yanadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unapoanza kutekeleza maono yako, maono unashughulikia maneno yote yatakayokuja. Kwa hiyo ishi katika mipaka uliyowekewa na maono yako. Usitoke nje ya mipaka. Na ukianza kuishi nje ya mipaka uliyowekewa, utajikuta tu adui anapata nafasi ya kukutesa, na adui anapata nafasi ya hata wakati mwingine kufrustrate au kuharibu kile ambacho Mungu amekukusudia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maono pia ndio yanayokusukuma uweze kuhatarisha chochote na kulipa gharama yoyote ile ili kuhakikisha kwamba maono yanapata kutokea. Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu huwa wanalipa gharama katika maono? Kwa nini watu huwa wanalipa gharama ya kufanya vitu fulani? Ni kwa sababu ya maono walio nayo ndani yao. Kwa hiyo maono ndani yao ndio yanayowasababisha waweze kuilipa ile gharama. Ile gharama. Kwa hiyo maono yoyote yale yataambatana na gharama ambazo lazima ulipe. Utekelezaji au kutimia kwa maono hayo ni matokeo ya kuzilipa zile gharama. Kwa hiyo mtu mwenye maono hawezi, ndio maana nikasema jana, hawezi akaishi kawaida kawaida tu. Lazima kuna vitu ambavyo maono yatamtaka aweze kufanya. Kwa mfano, Yohana hata angelitaka kuvaa nguo za suruali kama tulizo nazo hivi, asingaliwahi kuweza kwa sababu maono yalikuwa yamemtaka avae vazi zile singa za ngamia. Ndio maana alikuwa chakula, hata angetaka kula chakula chochote hakupaswa kula chakula kile. Chakula cha amepaswa kula ni asali na nzige. Mwangalie Samson, chakula chake aliambiwa hutanyolewa nywele. Hata kama angekuja mtindo mzuri namna gani wa kunyoa, Samson hakutakiwa kunyoa nywele. Hiyo ni moja ya gharama. Hakutakiwa kunywa kilevi, kileo. Kwa Kwa hiyo alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Kwa hiyo hata kama watu wangeambia kuna kitu kizuri cha namna hii tukinywa, hawezi akakinywa. Maono yanaweka demand. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa nashindana na watu kwa habari ya kunywa pombe, huwa nawaambia sisi hatunywi pombe kwa sababu, oh haleluya, ya kile tulichokibeba. Tuliambiwa tujazwe na Roho na tusilewe kwa mvinyo. Kwa hiyo hata wengine walewe, lakini sisi tunalewa kwa nini? Kwa Roho wa Bwana. Oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali kwa mfano kinasema, azinie na mwanamke, alalaye na mwanamke hana akili kabisa. Mimi maono yamenipa akili, siwezi kulala na mwanamke. Kwa unamkuta mwingine zipo anashusha anapandisha, zipo anashusha, huyo ni yeye, ila wewe huwezi ukafanya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama ambazo tutapaswa kuishi kuzilipa. Na kama hutaki kulipa gharama, ni ngumu sana kutimiza maono ambayo Mungu ameachilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anashindwa kulipa gharama, ni au hajaelewa vizuri maono aliyopewa, au hajakubali bado kuyaishi maono ambayo Mungu anataka apate kuyaishi. Kwa hiyo jifunze kuanza kuishi kulingana na maono. Na maono yataputi a demand, yataweka gharama ambayo lazima uweze kuilipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kimoja cha kukumbuka ni hiki: ili maono yote yaweze kutimia yanamhitaji Mungu. We don't fabricate. Ninajua siku hizi hata mimi niko kwenye social medias na vitu vingine vya namna hiyo, lakini sikiliza, hatuinuki katika maono Mungu aliyotupatia kwa sababu tuna good media team. Hatuinuki katika maono tuliyopatiwa kwa sababu tuna good publicity, yani tumejitangaza vizuri. Tunainuka kwa sababu anainua ni Mungu. Biblia inasema kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi, kuinuliwa kunatoka kwa Bwana. Anayeinua ni Bwana, anayekuza ni Bwana, anayekufikisha mahali katika utimilifu wa maono yako ni Bwana. Na ndio maana moja kati ya vitu nitavizungumza hapo mbalimbali katika utimilifu wa maono yako ni lazima uendelee kumaintain mahusiano yako na Mungu ili akuongoze hatua kwa hatua kufikia maono anayotaka apate kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauishi vyovyote unavyojisikia kuishi wakati una maono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kazi kubwa alionayo mbeba maono ni kuwaeleza watu wengine maono alionayo kwa maneno, lakini kwa matendo. Hiyo ndio kazi kubwa. Maana watu hawaelewi ulichokibeba. Kwa hiyo wanasubiri waone maneno yako na waone matendo yako. Lakini ngoja niseme kwa sababu mimi pia ni mchungaji na chini yangu kuna wachungaji wengine ambao ninawalea. Nawaambiaga watoto wangu ambao nimewainua ni hivi, ya kwamba kama umeamua kuja kutumika chini ya maono fulani, success yako katika kufanikiwa kwako, ili kufanikiwa kwako ni lazima uyaelewe maono ya mtu ambaye umejitiisha chini yake. Hauendi kutimiza maono yako Pastor Winnie, unaenda kutimiza maono ya Apostle Ndegi. Ndio uliotumwa Dani. Hauendi kutimiza maono yako. Usiende kujianzishia vitu vingine ambavyo wewe unajisikia kuanzisha ambavyo hukuwahi kumuona baba yako anafanya. Unaweza ukaboresha kile baba alikuwa anafanya, ila huwezi ukaanzisha kitu kipya bila baba kukupa ridhaa na ruhusa kukianzisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nikaongea na mzee mmoja, akaongea maneno magumu kidogo. Akaongea maneno magumu na mwanzoni sikumuelewa, lakini baadaye nikamuelewa. Akaniambia hivi, leo kwa mfano, sasa mimi huwa sipendi kuzungumzia dini za watu, lakini leo kwa mfano unawakuta watu wako Anglican, watu wako Lutheran, watu wako Moravian, alafu wanajiita wameokoka na wananena kwa lugha. Kimsingi wale ni waasi. Na sikumuelewa alichokuwa anakizungumza, kwa sababu wanachojaribu kufanya, wanajaribu kuishi nje ya misingi ya dini ile. Wanajaribu kuwabatiza watu kwa maji mengi nje ya itikadi ya dini ile. Kwa hiyo kimsingi ni waasi. Bwana asifiwe sana. Na lazima watapata vita vikubwa sana katika zile dini kwa sababu wanaishi nje ya maono ya ile dini. Vivyo hivyo kwenu ninyi watoto wa Living Water, ili mfanikiwe ni lazima muelewe baba yenu na mama yenu wamebeba kitu gani, mkijue, mkielewe, mkinyonye. Yaani mtu akiwakata damu inayotoka ni ya maneno ya yule baba. Kama hayo hayatoki kwenu, mmepotea step.
Na ndio maana nawaambia hawa pastors, nikikutuma mahali kwenda kufungua kanisa, siku ukifika mahali hujapokea ujumbe wa kuhubiri, una shida, tafuta mahubiri fulani ya baba yako, copy and paste. Oh hallelujah. Oh hallelujah. You shall be safe. Uko salama. You speak the language of your father. Bwana Yesu asifiwe sana. Impact yenu ninyi wachungaji na watendakazi wa kanisa hili itaonekana pale tu mtakapoyaishi maono ya mbeba maono wetu Apostle Ndege. Hamyaishi, sahau. Bwana asifiwe. Nawaambia sahauni. Wewe nenda kafanya unavyojisikia kufanya. Alafu utakuja kuniambia. Utaniambia ningelijua. Kwa sababu utaona mioyo ya watu inakukataa. Hao watu wote wamemfuata baba yetu Apostle Ndege. Wote hao wamemfuata yeye. Wewe unapata kibali kwa sababu uko chini ya baba huyo. The moment ukianza kuzungumza kinyume na baba huyo, ndipo utakapojua haifanyi kazi, haiendi mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana huwa nawaambia hivi, sikiliza, katika wakati ninafuatilia masuala ya upako, sasa sio somo la leo, sio somo la leo. Lakini upako ukiangalia katika Biblia, pako ziko chache. Na hizi pako huwa zinahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ni mara chache sana utakuta, mara chache sana utakuta Mungu kaanzisha upako mpya. Mara chache sana. Mara nyingi ni upako mmoja unaenda kwa mtu mwingine. Akikosekana huo mtu, upako huwa unabaki. Unakumbuka ile habari ya nani yule mtoto wa Elisha. Unakumbuka habari ya Elisha? Gehazi alipozingua, kwa sababu Gehazi ndio alitakiwa kurithi. Alitakiwa kuchukua kijiti ambacho yeye Elisha alikichukua kutoka kwa Elia. Kwa hiyo alipokufa Elisha alilala na upako wake. Mpaka siku fulani wakiwa katika wale wanapitisha maiti, wakairusha ikagusana na mifupa ya Elisha, ikaamka. Bwana asifiwe sana, kwa sababu jamaa alilala na upako wake. Bwana asifiwe sana. Sasa sio somo la leo, lakini lazima mjue kwamba namna pekee ya kufanikiwa katika maono ulionayo ni lazima umtafute kiongozi fulani na ujitiishe chini yake, ili kuruhusu maono yako yaweze kufanikiwa. Maana hiyo ni kanuni ya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa kuelewa ni hili ya kwamba every vision ni at the appointed time. Kila majira yana wakati wa, kila maono yana majira yake ya kutimia. Uwezi ukalazimisha maono ambayo yanatakiwa kutimia mwaka 2030 yatokee leo. Kwa mfano, maono yana majira ya kutimizwa kwake. Sasa sina muda wa kuwafungulia maandiko mengi, lakini tusome tu hili moja, kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Beni, tafadhali nisaidie kusoma Habakuki sura ile ya 2, au yule dada msomaji wangu tafadhali mumpe microphone. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasemaje? Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu.
Atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Sasa huyu ni Habakuki, alikuwa amepewa maono na akawa kama miongoni mwa watu wengi tulivyo leo. Tunapewa maono, Mungu ametutazamisha mwisho, alafu hajatuambia kilichoko hapa katikati, tunaanza kulalama. Sasa Mungu alinisemesha hivi, Mungu alisema, mbona hafanyi? Mbona? Kwa hiyo Habakuki akawa anapiga makelele, anapiga makelele, anapiga makelele. Amepiga makelele, haoni majibu. Na ndivyo ambavyo kwa mfano wengi leo tunafanya maombi kwenye maono tulionao. Tunaomba kumlaumu Mungu. Tunamlaumu Mungu kwa kitu alichotupatia. Lakini baadaye mstari wa pili Habakuki akakumbuka akasema, lakini hebu ngoja kidogo. Mstari wa pili anasemaje?
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi
Sikiliza, Bwana akamjibu akasema, akamwambia shida yako, haleluya, nilikupa maono na hukuyaandika. Na ngoja niseme na watu mlioko hapa, kama umepewa na Mungu maono yoyote na ulikuwa hujayaandika, kayaandike leo. Bwana asifiwe. Kafanyaje? Kayaandike. Kwa hiyo akamwambia iandike njozi, yaandike maono haya, eh?
ukaifanye iwe wazi.
Alafu cha pili, mimi nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa usiwashirikishe watu mambo yako, maana wanaweza wakazuia yasitokee. Uongo.
Uongo. Moja ya imani ni kuwaonyesha watu Mungu ameniambia hiki, ili kitakapotimia watu waseme kweli tulimsikia tangu mwanzo. Oh, haleluya. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kugeuza maono uliopewa. Nikwambie, hata shetani mwenyewe hana uwezo. Niseme neno gumu kidogo. Hata shetani mwenyewe hana uwezo. Shetani atakuwa na uwezo tu wa kugeuza maono uliopewa kama wewe utampa ruhusa. Lakini yeye mwenyewe hawezi kuja na kugeuza maono uliopewa. Kwa hiyo anasema iandike alafu iweke wazi. Kwa nini? Ili kila asomae asome kama nini?
Maji.
Kama maji. Mstari wa 3 anasemaje?
Maana njozi hii,
Nisikilize. Anasema maana ndoto hii au maono haya
bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ni kwa wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka.
Ngoja kidogo. Mimi nakumbuka nilipoitwa kwenye uchungaji ilikuwa mwaka 93. Mwezi wa 3 ndio nilipokea habari ya kuwa mchungaji. Ndio naanza kumsikia Mungu habari za kuwa mchungaji. Nilitaka kuwa mchungaji, wazazi wangu walikanisaidia kunirudisha kwenye barabara. Yamekuja, nimeanza kuwa mchungaji kama mchungaji msaidizi mwaka 2003. Miaka mingapi baadaye? 10 baadaye ndio nimeanza kuwa mchungaji kama msaidizi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila maono yana appointed time. Unaweza ukawa umeambiwa kitu kikubwa sana, haina maana ya kwamba kinatokea kesho. Kinawezekana kikahitaji muda zaidi. Kwa hiyo anasema maono haya ni kwa wakati ulioamriwa na nani? Na Bwana. Alafu anasemaje Bene pale?
Inafanya haraka.
Lakini jambo la kuelewa ni hili ya kwamba maono haya yanafanya haraka Ili kuufikiria mwisho wake.
ili kuufikiria mwisho wake. Wala haitasema uongo.
Wala haita. Maono huwa hayasemi uongo. Na ndio maana kuna wakati huwa unalala unauona ukuu ulioambiwa. Kuna watu wanaambiwa ni wafanyabiashara wakubwa, alafu akilala anajiona anahesabu hela, kwa sababu ndoto ni nini? Ndoto ni mlango katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo yanatakiwa kutokea katika damu na nyama, ambayo ni au ukubali au ukatae. Kwa hiyo unaweza ukapitishwa katika ndoto ili uone kile ambacho kimesemwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona anasema hivi, haitasema uongo. Maono hayasemagi uongo. Sisi ndio tunakosaga patience. Mnakumbuka jana niliwapa formula yangu, mnaikumbuka? Nilisemaje? Mafanikio ni sawasawa na maono kujumlisha pursuit, ufuatiliaji wa maono haya, kujumlisha persistence, uvumilivu. Kutimia kwa maono kunahitaji uvumilivu. Kwa hiyo japo kawia ingoje. Bwana asifiwe sana. Haitasema uongo. Though tarries, wait for it. Kwa hiyo inaweza ikachelewa, lakini haina maana haitakuja. Ibrahim aliambiwa habari za mtoto kwa mfano, alisubiri miaka 24. Nani huyu Daudi alipakwa mafuta, alibidi asubiri miaka 13 mingine ili aingie katika kiti cha ufalme. Ameshapakwa mafuta ya ufalme, lakini anasubiri miaka 13. Kwa hiyo inaweza ikachelewa, inaweza ikaonekana na watu wataanza kupigia makelele, wale wakina Sanballat na Tobia wanasema ulituambia hivi, eh? Na ndio maana watu wanaogopa kusema, maana wanasema je, isipotokea, je, ikichelewa? Wewe waambie. Bwana asifiwe. Waambie inaweza ikachelewa, lakini itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The accomplishment of any vision, it is at the appointed time. Maono yoyote huwa yanatimia katika wakati ambao Mungu amekusudia yapate kutimia. Bwana asifiwe sana. Sasa nimezungumza sana kwa habari ya maana ya maono. Nisogee mbele kidogo. Ziko hatua kadhaa ambazo maono yoyote yatapitia. Niruhusu tu kwa dakika chache zilizobaki, na tafadhali muda wangu ukibaki kama dakika 10 naomba mnipe sign. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajitahidi niende kwa haraka alafu nimalize. Haleluya. Bwana asifiwe. Maono yoyote huwa yanapitia hatua, ziko kadhaa, labda 5 au 6. Nitazungumza zile ambazo nitakazoweza. Ya kwanza, sasa wakati Mungu ananifundisha somo hili la maono, aliniletea picha ya mwanamke mjamzito. Kwa sababu hivyo ndivyo maono yalivyo. Maono ni kama mtu mjamzito. Hatua sasa nizitaje hatua alafu nitazielezea ili hata kama nikishindwa kuzielezea angalau hatua mnazo, si ndio? Hatua ya kwanza ya maono yoyote tunasemaga ni hatua ya kutunga mimba maono.
Kutunga mimba kwa maono. Tuko pamoja? Kwa hiyo andika kutunga mimba kwa maono. Hatua ya pili ya maono huwa ni kulea mimba. Kulea mimba. Tuko wote? Hatua ya tatu ya maono huwa ni kuzaa maono. Kuzaa au kuzaliwa kwa maono. Tuko wote? Kama nakuacha unanisimamisha kidogo. Hatua ya nne ni kulea kilichozaliwa. Kulea kilichozaliwa. Hatua ya tano ni kukuza na kukikomaza kilichozaliwa. Hatua ya mwisho kwangu, inawezekana zikawepo nyingine, ni kukisababisha kile kilichozaliwa kiweze kuzaa. Bwana asifiwe. Kwa mfano, nitakuja nitaelezea kila hatua utanielewa. Kwa mfano sasa hivi tuko hapa, tunamuona Pastor Winnie hapa. Tunaweza tukasema Apostle Ndegi maono yake yamefika mahali hatua ya 6 kwa sababu yamezaa. Bwana asifiwe. Pastor Dickson hapa leo unaniona, naweza nikasema maono yangu yamefika mahali hapo kwa sababu nimemzaa Pastor Ben, pastor wetu wa Mwanza. Kwa sababu maono huwa sio ya kwako. Ndio maana unaitwa mbeba. Sasa watu huwa wanadhani maono ni ya kwangu. Maono sio ya kwako. Na ngoja nikwambie, kuna mtu anasema hivi, nina maono ya kununua speaker. Chochote ulicho na uwezo wa kukifanya sio maono. Chochote ulicho na uwezo wa kufanya kwa nguvu zako na kwa uwezo wako sio maono. Namba 2, chochote ambacho hakikuogopeshi sio maono. Maono lazima yawe na uwezo wa kukuogopesha wewe mwenyewe. Ukiona umesema nina maono, alafu wewe mwenyewe uko so relaxed na yale maono, kuna uwezekano mkubwa hujabeba maono. Umebeba kitu tunaita ambition. Ambition ndio nini? Nini? Tamanio au tazamio. Una tamanio, una tamanio tu fulani, lakini sio maono. Maono ni kitu ambacho wewe mwenyewe Mungu anakuambia. Kwa mfano sisi MTBC tumeambiwa kufungua makanisa 150, moja katika kila wilaya ya nchi. Kila siku nikipiga magoti na kuomba, nikijiuliza hivi hawa pastor 150 wako wapi? Nikiangalia congregation nilionao siwaoni. Alafu ndio umeshawaambia watu, maana Biblia inasema maono yaandike, yaseme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa twende taratibu, twende taratibu. Nimesema hatua ya kwanza. Sasa hizo ndio hatua 6. Bwana asifiwe. Hata nikiishia hapo nimemaliza. Si ndio? Si ndio? Sasa twende turudi hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Tumesema hatua ya kwanza ni ya kutunga mimba kwa maono. Ni ya kutunga mimba kwa maono. Maono yoyote lazima yatungwe mimba ndani ya mtu. Yeremia 1:5 anasema maneno haya. Anasemaje? Anasema hivi pale Yeremia 1. Anasema kabla hujazaliwa nalikujua. Tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako nalikuchagua. Kwa hiyo Mungu hakukuumba wewe bila kuwa na maono. Ina maana maono ulionayo au unataka kuwa nayo sio ya kwako. Ni maono ambayo yanaanzia kwa Mungu, kwa sababu alipokuumba, ngoja nizungumze lugha ambayo mtanielewa. Ukimuuliza mtengenezaji wa simu au magari, anapoanza kubuni kutengeneza gari au simu, anakuwa na picha ya kile kitu anachotaka kifanye. Hakuna mtu anayetengeneza bila kujua kinaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo hata wewe Mungu alipokutengeneza alikuwa anajua unakuja duniani kufanya kitu gani. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwenye maono ni Mungu. Yeye ndiye amekugawia sehemu ya kwako, nyingine akamgawia dada huyu, nyingine akampatia dada huyu, nyingine amempatia kaka yule. Kila mmoja amepewa kisehemu kulingana na wazo ambalo Mungu alikuwa nalo. Na ndio maana jana nilisema hivi, maono ni neno la Mungu ambalo analiweka ndani yako la kitu anachotaka kifanyike katika ulimwengu huu.
Sasa ili neno lazima ulipokee. Sasa twende taratibu, nimesema hivi, picha hii niliyoitumia, nimetumia picha ya mama mjamzito. Hakuna mwanamke na mwanamume yeyote ambao wanatunga mimba barabarani. Yaani sasa hivi hapa mbele ya watu namuita mke wangu namwambia njoo tutunge mimba hapa. Watakuona kichaa, na hata vichaa, yani hata vichaa wakati mwingine hata hawafanyi hivyo. Kuna kafaraga fulani. Akili inarudi. Kwa hiyo maono yanatungwa kwenye faraga. Yaani unakuwa na muda wa faraga, unakuwa na muda wa mahaba na Mungu. Naomba nitumie neno zito. Bwana Yesu anasema una muda wa mahaba na nani? Waulize wale walio samani, kwa vijana wengine hawajaoa hapa, mtatusamee leo tunazungumza vitu vya kikubwa. Bwana asifiwe sana. Si ndio? Vijana mnanielewa eh? Usikwazike. Amina. Sasa yule mchungaji na yeye anazungumza tulikinywa halina hata break. Nisamee tu kwa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimkuta mwanamume yeyote na mwanamke yeyote, wale ambao hasa wanapendana, uwaga tu hawavutani kama mbuzi au nini, huwa wanaongea, wanazungumza, si ndio? Hayo maongezi na mazungumzo, si ndio maombi? Kuna maana mnanielewa eh? Kwa hiyo unaanza kumwambia Mungu, kwa hiyo lazima uwe na vipindi vya kutosha vya kukaa faragha. Unaanza kumuuliza Mungu, hivi Mungu, kwa nini mimi niko duniani? Na hili swali kabla halijajibiwa, hujapata sababu ya kuwa duniani. Kwa hiyo lazima uwe na kipindi cha, kwa hiyo katika kipindi cha kutunga mimba ni kipindi ambacho kimejaa mara nyingi maombi. Inaweza ikawa imejaa vipindi vingi vya mfungo. Inaweza ikawa imejaa vipindi vingi vya meditation, kutafakari. Yaani unakaa tu mbele za Bwana kwenye maombi, kufunga, ku meditate na kila kitu. Haleluya. Halafu sasa baadaye Mungu anapokusemesha, anakusemesha the language. Sikiliza, nilisema hata jana na leo nirudie, na hata ninapofundisha somo la maombi huwa nasema kila discipline, kila tasnia ina lugha yake. Kwa mfano sisi wa famasia nikisema 2 mara 3 lazima ni lugha yetu. Wewe unaweza kusema wameniandikia tu 2 mara 3. Nyie mnasemaga 2 mara 3. Mimi naelewa ukiniandikia 2 mara 3 ni maana yake nini? 2 mara 3 maana yake ni 2 kila baada ya masaa 8. Ni lugha yetu. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mainjinia atakwambia niletee pima maji. Wewe ukielewa pima maji unachukua glasi na maji unapima. Yeye anajua pima maji, akisema pima maji anaelewa. Kwa hiyo kila watu wana lugha yao. The same Mungu wetu kuna lugha anaielewa. Kuna lugha atazungumza nawe. Na hii lugha ni neno lake. Kwa hiyo kipindi hiki cha kutunga mimba unaweza kujikuta una muda mwingi wa kukaa katika maandiko unasoma, kwa sababu ndio the language ambayo Mungu atatumia kukusemesha. Kwa hiyo lazima kiwepo kipindi cha kutunga mimba. Hiki kipindi kinakuwaga kipindi cha faragha. Hakuna mtu anapokeaga maono akiwa anatembea barabarani. Inaweza ukapokea ile tunaita progression ya maono, lakini sio the originality ya maono. Progression ya maono, yani mwendelezo wa maono, inaweza ikaja mahali popote, lakini originality, yani lile ono, kujua sasa mimi nimetumwa kwa kitu hiki, lazima uwe faragha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unatafuta maono, lazima uwe na vipindi vya kutosha vya kuomba. Lazima uwe na muda wa kutosha kwenye neno. Uwe na muda wa kutosha kwenye meditation. Lazima uwe na muda wa kutosha. Na kwenye meditation kutafakari, hatutafakari chochote. Kuna watu wamkiingia, ngoja nikatafakari, anaanza kuwaza madeni, zile nyanya zile kwenye friji zitaharibika. Nikitoka hapa nitaenda kunywa chai. Yaani ndio hiyo sio kutafakari. Kutafakari ni kama vile ukimwangalia mnyama, ng'ombe, wale ambao wamesha kufuga ng'ombe au mbuzi, unaelewa. Mchana huwa anakula majani, anarundika tu ndani, anarundika tu ndani, anarundika, alafu usiku akiwa amelala, unaona anakuwa anatafuna. Maana yake anarudisha kile chakula alichokila mchana, anakirudisha mdomoni, anakitafuna, alafu anakiingiza kwenye tumbo jingine. Anarudisha kipande kingine cha chakula, anakitafuna, anakirudisha kwenye tumbo jingine. Maana ya kutafakari maana yake ni kwamba tayari nimeshasoma neno, liko ndani yangu, kwa hiyo ninalirudisha na kuanza kutafuta the revelation. Mungu anisemeshe katika ufunuo ulioko nyuma ya kila neno. Kwa sababu kila neno ambalo Mungu anakusemesha nyuma yake kuna ufunuo.
Hakuna neno ambalo Mungu atakusemesha ambalo nyuma yake hakuna ufunuo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutafakari, uanze kuwaza mipango yako. Uanze kuplani vitu vyako. Kutafakari maana yake you go back into the word of God na kuanza kutafakari, hivi Mungu aliponisemesha hili neno alimaanisha kitu gani? Na kuna wakati, ngoja niseme, kuna watu wengi hapa mkienda kwenye maombi, maombi ya walokole wengi yako kwenye Pastor Winnie yako hivi. Baba nimekuja kwako, Mungu asante, wewe ni mkuu, wewe ni mfalme, wewe ni nini? Lili, Mungu naomba chakula, naomba nini? Mungu linda watoto wangu, lili, lili. Amina. Hayo sio maombi. Kwa sababu that is a monologue. Maombi ya upande mmoja, maneno ya upande mmoja umezungumza. Maombi maana yake ni mazungumzo. Kama tunakubaliana ni mazungumzo. Siwezi kuja kuongea na Fred hapa namwambia Fred, wewe ni kaka, umevaa shati jeusi, umevaa una iPad, una suruali hii, una kiatu hiki, naondoka. Hayo sio maombi. Sio maono. Maombi maana yake nikija kuongea nasema na yeye anasema. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo nataka kwenda mbele za Mungu, Mungu leo sina kitu cha kuzungumza, lakini niko tu mbele zako. Alafu labda una wimbo wa kuabudu unauachilia. Hausemi chochote. Huko unaweza kukaa dakika 15, 20, lisaa, masaa mawili, masaa matatu. Na mtu akikuuliza ulitoka wapi? Nimetoka kwenye maombi. Maana tumezoea maombi ni kusema tu. Mnanielewa nyinyi watu? Bwana asifiwe sana. Sasa kipindi cha kutunga mimba kinakuwaga hivyo. Mahali ambapo unakaa na unamruhusu Mungu akusemeshe, kwa sababu yeye ndio anaijua. Huwa nawaambia watu hapa ulimwenguni Mungu ametupatia Biblia. Biblia ndio, hakuna mtu amewahi kuishi katika ulimwengu huu, na sisi tunaishi kwa mara ya kwanza. Yaani hata leo ni mara yangu ya kwanza kuishi katika ulimwengu huu. Ni siku nyingine ambayo haijawahi kuwa. Kwa hiyo Mungu ndio alijua katika siku hii aliandaa nifanye kitu gani. Acha kuishi kama kuku. Kwa hiyo rudi kwenye Biblia, mwambie Mungu uliponiumba, Mungu umenileta katika ulimwengu huu nifanye kitu gani? Mungu umenileta katika chuo hiki ambacho umeruhusu nije nisome degree. Kwa nini niko katika chuo hiki? Mungu niko katika mji wa Iringa, nimekuja kufanya kitu gani? Mungu niko hapa Kilimanjaro, nimekuja kufanya kitu gani? Mungu niko sijui hapa Mwanza, niko nafanya kitu gani? Mungu umenileta katika hii familia ambayo unadhani ni accident. Mungu aliruhusu baba yako akawa mchawi, mama yako akawa msaidizi wa mganga wa kienyeji. Unadhani ilikuwa accident? Mungu alikuwa anajua. Niwaeleze process ya Mungu anapowaleta watu duniani. Mungu, sisi wote tulishaumbwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wewe na baba yako na babu yako na bibi na bibi na bibi wote mnalingana umri kule mbinguni. Tunatofautiana umri wa hapa duniani. Umri wa hapa duniani unategemeana na miili ambayo huwa inakutana ikatengeneza ule mwili. Ndio Mungu anachukua ile nafsi moja, roho moja anaidumbukiza ndani ya mwili uliotengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo swala la uumbaji linategemea Mungu na mwanadamu. Tunaelewana? Sasa kinakuja kwa mfano, chukulia mfano huu ya kwamba kuna roho 1000 zimejipanga. Sawa? Zinasubiri kuja duniani. Alafu imefika saa ya kuja, waliokutana ni mlevi fulani yuko baa, kambaka dada fulani, lakini ndio roho inatakiwa kuja duniani. Mungu anasema nenda, tutatengeneza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Kwa hiyo acha kutembea hivi, baba yangu mchawi, mimi sijui nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. It has nothing to do with your vision. Maana ndio the perfect candidate walipatikana wewe uje duniani. Kwa hiyo weza ungezaliwa Marekani au ungezaliwa Afrika au ungezaliwa Sudani, haibadilishi chochote kuhusiana na ulichokibeba. Bwana asifiwe sana. Bwana, kwa hiyo lazima unapokaa kwenye maombi uanze sasa kipindi kile cha kutunga mimba, umwambie Mungu, Mungu najua kulikuwepo wazo. Hebu nisomee ile tena Yeremia 1:5, maana wakati mwingine watu hawaelewi. Nikiyazungumza mambo haya hawanielewi. Yeremia 1:5 anasemaje?
Kabla sijakuumba katika tumbo,
Kabla sijakuumba kwenye nini? Kwenye tumbo, ehe.
Nalikujua.
Kwa hiyo ina maana ulikuwepo kwa Mungu hata kabla baba na mama mama hajawekewa wewe ndani ya tumbo lake, ehe.
Na kabla hujatoka tumboni,
Kabla hujatoka tumboni Nalikutakasa.
nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuchagua kuwa mtumishi wangu.
Ndipo naliposema.
Asante. Kwa hiyo unaona kwamba hata kabla hatujaja hapa duniani Mungu tayari alikuwa na mission.
Na Mungu alikuwa anajua kabisa utakuja hapa duniani, utakulia katika familia hiyo, utafundishwa labda kuloga, utafundishwa sijui ulevi, utafundishwa bangi, utafundishwa kila kitu, vyovyote utakavyopitia katika maisha yako, hayo yote utayapitia. Lakini kuna siku utamsikia Apostle Ndegi akihubiri, utaenda katika hiyo conference ya vijana, ataita watu kuja kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, utasogea mbele unasema nimeokoka. Sasa nini maana ya kuokoka? Kurudi kwenye barabara ile Mungu alitegemea sasa uanze kutembea kwayo. Tunaelewana? Kwa hiyo lazima unaposema natafuta maono yangu, sababu kwa nini niko duniani, ni lazima ujifunze kurudi magotini. Sasa sababu ya muda naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeweza kuzungumza sana hapo. Lakini jambo la pili, baada ya kuwa mimba imetungwa. Sasa wakati mimba inatungwa, hakuna watu wanaojua mimba imetungwa. Akija dada huyu, samani sijajua kama umeolewa au hujaolewa, nisamee, nafundisha. Bwana asifiwe sana. Huyu dada siwezi kujua kama saizi ni mjamzito. Si ndio? Kwa sababu inawezekana mimba imetungwa jana usiku. Samani. Bwana asifiwe sana. Nisamee. Haleluya. Inawezekana mimba imetungwa wapi? Jana usiku. Kwa hiyo anapokuja hapa asubuhi ana mimba tayari. Lakini sisi watu wengine wa nje hatuelewi. Alafu kana huyu dada anaanza sasa ghafla, baada ya wiki moja wiki mbili anaanza kujihisi tofauti. Na ndio maana mtakumbuka hata ninyi siku mlipopokea sababu ya kuzaliwa kwenu, kuna mambo yalianza kubadilika katika maisha yenu. Ulianza kujiona nina sababu ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa sababu tayari kuna kitu umekibeba, unaanza kujiona mtu wa tofauti. Kwa hiyo huyu dada akaanza ile mimba inaanza kuna. Sasa mimba anapokuwa anaitunza inaanza kukua. Ikianza kukua mimba inaanza kubadilisha mambo kadhaa. Inabadilisha taratibu ya chakula. Akisikia vitunguu anaenda kutapika. Shida sio yeye, shida mimba. Ha? Anaanza mimi nakumbuka wakati na mtoto wangu wa kwanza, mama Pastor Elizabeth ana mimba ya Deborah. Nilikuwa nikivua shati leo, yeye kesho kalivaa. Yaani ole wako akute umelifua kabla hajalivaa. Shida sio yeye, shida sio kama anataka uchafu, mimba. Alafu ghafla mimba inapoendelea kukua inabadilisha kutembea kwake. Sasa hivi unaweza ukakaa hivi ukaambiwa inuka, unainuka ghafla. Akiwa ana mimba amekaa, anaambia inuka, unaona anafanya hivi, alafu anafanyaje? Anainuka. Sasa hivi anaweza akatembea hivi, mimba inavyoendelea utaona anaanza kutembea kama huyu mtu siku hizi anaendaje? Anatembeaje? Mimba, analea mimba. Huyu tulikuwa tunaangalia naye mpira, tulikuwa tunaenda naye klabu, tulikuwa tunafanya kitu hiki na hiki. Mbona siku hizi analea mimba? Kwa hiyo mimba taratibu inaanza kugeuza mwenendo wa mtu. Akitaka kutema mate sasa hivi nikitaka kutema anafanya tu. Yeye akitaka kutema anatemea hapa, maana akitemea hapa anatemea tumbo. Wamama mtanisamee, leo nawazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Analea nini? Analea mimba. Wakati huo madaktari wanaanza kumwambia kula chakula kizuri. Chakula kizuri nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo utajikuta umepokea neno afu unataka kumjua Mungu zaidi. You spend hours and hours in the word. Unatafuta nutrients. Unatafuta nutrients, virutubisho, unatafuta virutubisho kwa sababu virutubisho uvipati wapi? Uvipati sokoni, uvipati kwenye magenge, unavipata kwenye neno la Mungu. Unakaa with the word, unakaa with the word, unakaa na neno, na neno, na neno. Ukikaa vizuri katika neno, atakwambia habari ya maisha yako yatakavyokuwa hapo mbeleni, atakwambia habari ya mke utakayemuoa, atakwambia habari ya mume atakayeolewa, utakayeolewa naye, atakwambia mahali ya mji utakapoenda kuishi, atakwambia mahali utakapoenda kufanya maono uliopewa na vitu. Uchagui kuishi Dar es Salaam, uchagui kuishi Mwanza, uchagui kuishi Tanga, uchagui Mungu. Maono ndio yanaamua. Mimi wakati nimekuja Kilimanjaro mwaka 2007, nilipokuwa nimeshakaa kama miaka kadhaa hapa, mwaka 2007 nikapata ofa moja kubwa sana katika nchi ya Malawi. Hapa Kilimanjaro nilikuwa nalipwa shilingi 250,000. Nikapata ofa Malawi ya kulipwa dola 3,600. Exchange rate ya wakati ule ilikuwa shilingi 800. Kwa hiyo unaweza ukajua mwenyewe tu ni kama shilingi milioni 2 na laki tano kwenda milioni 3. Ndio nilikuwa naenda kulipwa. Nikaondoka hapa nikaenda Lilongwe, nikaiona ofisi, wakaniambia ofisi utakayokaa ni hapa, gari utakaloendesha ni hili, nyumba utakayoishi ni nyumba kama hii. Nilikuwa naenda kuishi maeneo kwa watu wanaokaa Dar es Salaam, maeneo kama Masaki, watu ambao mnakaa Shantown hapa, mnani hapa Moshi, maeneo kama Shantown. Nikaonyeshwa nyumba, nikaonyeshwa msaidizi yule house boy atakayekuwa anatusafishia mazingira, na nikaonyeshwa housemaid atakayekuwa anatupikia chakula. Nikatoka hapo nikapelekwa Blantyre, ilikuwa ni ofisi yetu ya pili. Nikapelekwa kwenye ofisi yangu, nikaonyeshwa meza nitakayokaa, nikaonyeshwa secretary atakayekuwa ananihudumia na kila kitu. Ikafika jioni wakaniambia sasa tu sign contract. Kuna kitu kikatokea, umeme sijui na nini na nini, wakasema tutakutumia kwenye email. Nikaondoka. Nimeondoka, nimerudi tena Lilongwe, alafu kesho yake nikapanda basi nikarudi Tanzania. Nikiwa ninakuja ninakaribia Kasumulu, ile boda ya Kasumulu Kyela, ghafla nikasikia sauti inaniita Dickson. Alafu ikaniambia siko katika hiki unachokifanya. Hivi unanielewa? Huku nalipwa milioni mbili, 250,000, naenda kulipwa milioni 2.5, mara 10 zaidi. Wewe usingesema huyu ni Bwana. Ni yeye. Huyu kaniambia kule. Ungesema hivyo. Mungu akaniambia siko katika hiki unachokifanya. Nikasema labda sijasikia. Sauti karudia tena. Nakwambia safari ya kutoka Kasumulu mpaka Moshi ilikuwa nzito sana. Nzito kuliko unavyowaza. Sijawahi kusafiri safari ngumu kama hiyo. Nimefika huku Moshi, wale jamaa wakanitumia contract kwenye email. Wakaniambia contract imekuja, sign basi uturudishie, alafu tuambie lini tukutumia usafiri uje ubebe familia uje. Bwana asifiwe sana. Nimefika namwambia mke wangu, Mungu kaniambia hayuko katika tunachokifanya. Mama alikasirika. Alichukia. Alafu Mungu akaniambia hivi, nitakubariki katika nchi niliyokuweka. 2007 nilikuwa sijaanza MTBC, lakini Mungu alikuwa anaiona MTBC. 2007 nilikuwa sijaanza chuo nilichonacho, lakini Mungu alikuwa anajua nitaanzisha chuo. 2007 Mungu alikuwa anaiona Fountain Radio. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua lazima Fountain Radio itokee, na mtu wa kutokeza ni wewe. Uwezi ukaenda Malawi. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli Mungu amenibariki katika nchi hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unalea maono, ufanyi maono yanakuamulia mwenendo, yanakuamulia unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kutembea kwako, hatua zako, watu wa kuhusiana nao. Hujawahi kuona mwanamke mjamzito anakataa marafiki mbalimbali, anafukuza mme marafiki zako, huyu fulani sitaki kumuona. Mimba inafukuza. Na kutaka nyumbani saa 12 jioni, anakuambia ukifika saa 12 sema niletee kitambaa cha maji hapo, kanda kanda tumbo langu. Mimba ina demand. Nyie vijana kama hamjaoa shauri yenu. Tuulizeni sisi ambao tumeoa. Mimba ina put demand. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaspend, unatafuta nutrient. Nutrient unazipata katika neno. Unatafuta muda wa faragha, ndio unamkuta mtoto anaanza kuyasemesha maono. Sijui wamama wananielewa. Kila mama huwa anashika tumbo lake anasema, wewe mtoto ulioko ni mtoto mkuu. Ni mtoto wa ajabu. Muulize mwanamke yote atakwambia. Oh, haleluya. Anayasemeje? Anayasema. Hapo ndipo unasikia mtu anaanza kufanya declarations. Declaration, matamko ni matokeo ya uhalisia wa maono yaliyoko ndani yako. Sasa unaanza kuyasema nje. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya declaration. Anaweza akatembea barabarani za Moshi, Mungu kamwambia labda utateka mji huu. Unakuta yuko saa 11 asubuhi, yuko kwenye barabara za Moshi, wakati mwingine yuko atapeku, Mungu amwambia kanyaga. Mnashangaa huyu mtu kichizi fulani. Sio chizi. Maono yamemsababisha afanye declaration. Hujawahi kuona mama anakula udongo? Hivi mnanielewa? Maono yanaweza yakakutenda jambo. Oh, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya muda naomba nisogee mbele. Kwa hiyo umeona katika kipindi hiki cha pili cha kulea mimba, tunailea mimba kwa kutafuta virutubisho vya mtoto ambavyo unaipata katika neno la Mungu. Unakaa kwenye mafundisho sahihi. Na niliwaambia jana mko katika kanisa sahihi sana chini ya Apostle Ndege. Kwa hiyo kaeni hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakaa unatafuta nutrient. Unakuwa na vipindi mama anakuwa anamsemesha mtoto, anafanya proclamation, declarations, anafanya matamko, matamshi. Bwana asifiwe sana.
Alafu unakuja wakati wa kuzaa maono. Sikiliza, hapa pote tangia ulipotunga mimba, wakati wa kulea mimba, watu hawajui maono ulionayo. Watu ukiwaambia mimi ni mchungaji, hawakuelewi. Alafu ghafla unakuja wakati ule ambao unasemaga sio wakati mzuri sana kwa kina mama. Kila binti hapa nikimwambia nionyeshe matiti yako hawezi akanionyesha. Nikimwambia dada huyu vua nguo hapa hawezi akavua. Lakini nenda KCMC leba ndio utaelewa. Dada yuko uchi, anatembea. Ni nini? Anataka kuzaa. Anataka kuzaa. Hapo huwa aibu zinaondoka. Hapo ndio unamshangaa mtu ambaye amepewa huduma ya kichungaji anaanza kujisema mimi mchungaji. Aibu zinaondoka. Hapo ndio unamsikia mtu ambaye anakwambia mimi mwinjilisti. Unaona sasa hivi nikwambia pashika Biblia na ashukuriwe Mungu nimeona kesho mnaenda kufanya uinjilisti. Haleluya. Kuna watu wengine ukiwaambia washike Biblia waende pale kuhubiri hawezi kwenda, lakini maono yakifika mahali pa kuzaliwa unaona mtu kashika Biblia yake tena kubwa, atapiga makofi mwenyewe barabarani, ataimba wimbo mwenyewe barabarani, atahubiri mwenyewe barabarani. Bwana asifiwe sana. Maono yamefika mahali sasa ndio anafanyaje? Yanazaliwa. Na ukienda kule leba hakuna kipindi kigumu. Mara nyingi huwa nasema hivi, mimi nimesomea afya. Katika mimba kuna vipindi vikubwa viwili ambavyo ni vigumu sana kwa mwanamke. Siku moja tangu mimba imetunga mpaka miezi mitatu, na zile siku za mwisho za kujifungua mpaka siku ya kujifungua. Hizi ni siku ngumu sana kwa kila mwanamke. Na hasa hii siku ya kujifungua, hakuna siku ina maumivu makubwa kama siku ya kuzaa maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna anayezaa mtoto akiwa kwenye public. Anazaaga mwenyewe akiwa katika chumba cha leba. Ashukuriwe Mungu upate watu ambao wasaidizi wazuri watakao kusaidia. Hapo ndipo pana umuhimu wa kupata kanisa zuri, mchungaji anayekuelewa, mchungaji atakayesababisha ono lizaliwe. Maana kuna mwingine atamuona mtoto anataka kutokea, watakuwa kama wale wakunga wa Kimisri, watataka kuwaua watoto wale ambao wamepewa na maagizo na nani? Na Farao. Usije ukakutana na mkunga aliye na wazo la kwamba huyu anakuja kuniua, huyu anakuja kuchukua nafasi yangu. Ukimkuta mchungaji wa jinsi hiyo, uzai. Na hapa ndio uasi huwa unatokea. Kwa hiyo wakati mwingine tusiwalaumu watu walioasi, kwa sababu ono limefika ndio linazaliwa. Anataka kuhubiri, ananyimwa madhabahu ya kuhubiri, anafanyaje? Ukimuuliza Pastor Winnie hapa atakwambia saa ya kuzaa huwa kuna nguvu. Nashangaa tu mabinti zangu siku hizi, mkitaka kwenda kuzaa mnaomba naomba nizae kwa operation. Zaa kwa operation kama una matatizo mengine, lakini kama una matatizo zaa kawaida. Unakuwa mama kweli kweli ukizaa kawaida. Mwanamke aliyezaa kawaida atakwambia kitu hiki. Ile saa ya ikifika ya kusukumaga mtoto, hata uwe umeishiwa nguvu zote, huwa kuna nguvu tu. Uwage inakuja na inapush mtoto. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa kwa mtu ambaye Mungu amempa maono. Ya kwamba utashangaa ya kwamba anapokea tu nguvu ambayo inamsukuma kwenda mbele. Kwa hiyo wakati huu atakuwa peke yake katika chumba cha ndani na wale wakunga wasaidizi. Omba Mungu akupatie. Na ndio maana nakwambia, nilisema jana, mtu aliyebeba maono hawezi akachungwa na mtu yeyote. Amosi 3:3 anasema wawili hawawezi wakatembea katika njia moja wasipopatana nia zao. Kitabu cha Yeremia 3:15 anasema maneno haya, nami nitawapatia ninyi, Yeremia 3:15, nami nitawapatia ninyi wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo kuna mchungaji ambaye ameandaliwa kwa ajili yako, anajua ono ulilolibeba, anajua namna atakavyokusukuma na kusababisha uzae kile ambacho unapaswa kukizaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kuwa makini sana wakati wa kuzaa maono, maana maono mengi yanaweza yakaharibika kwenye sehemu mbili. Yanaweza yakaharibika mahali wakati yanatungwa, na ndio maana utaona abortion nyingi zinatokea kati ya siku ya kwanza na ile miezi mitatu. Au watoto wanaweza wakafa wakati wanazaliwa.
Kwa hiyo wengi wameua maono yao katika hatua ya kuyazaa. Ukikutana na wakunga wasiojua, ukienda kichwa kichwa mwenyewe, unaweza ukajikuta unaua maono ambayo yanazaa. Kwa hiyo wakati wa kuzaa, vitu viwili au vitatu vya msingi sana. Kwanza ni lazima ukutane na mkunga anayejua. Mkunga anayefanyaje? Na ndio maana nashukuru sana mko chini ya Apostle Ndege. Mkunga anayefanyaje? Lazima uwe chini ya mkunga anayejua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ukutane na mkunga anayejua. Hicho ni kitu cha kwanza cha msingi sana. Cha pili ni lazima upokee uwezesho wa kimungu wa kuzaa. Mwanamke yote anapokeaga nguvu ya kuzalisha. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu ya nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna nguvu inakujaga inayokusukuma ndani yako inazalisha. Isaya anasema hata wale waliochoka watapata nguvu, wataruka juu sana, watakwenda juu wala hawatachoka. Mungu kuna namna anaachiliaga tu nguvu. Kwa hiyo kipindi cha kuzaa unahitaji mkunga, lakini unamhitaji Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu, nafasi ya Roho Mtakatifu wakati wa kuzaa. Na ndio maana unahitaji kama mtu mwenye maono kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kipindi hicho cha kuzaa huzai mwenyewe. Unahitaji nguvu ya na uwezesho wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwa mfano wachungaji, ukimuuliza Dan, ukimuuliza Ben hapa, hatuendei kufungua, ukimuuliza Windi, hatuendei kufungua kanisa popote. Unakaa unapata maelekezo, kafungue kanisa mahali fulani, unaenda kufungua pale. Uendi kwa Roho Mtakatifu anakudirect, anaongoza hatua zetu. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja. Nimebakiza dakika ngapi? Mtaniambia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto amezaliwa. Mtoto ameshazaliwa. Maono yamezaliwa. Kuzaliwa kwa maono sio mwisho. Kimsingi kuzaliwa kwa maono ndio mwanzo wa maono yako. Bwana asifiwe. Na jana nilisema, naomba mkumbuke vizuri. Nilisema maono sio kazi ya madhabahuni tu. Hata biashara inahitaji uwe ndio ono uliopewa na Mungu. Kwa hiyo na yenyewe napitia hatua hizi hizi, siku ambapo sasa ndio nimepata, nasikia nguvu ya Mungu imekuja, nafungua kioski mahali pa kuanzia. Ndio siku maono yanazaliwa. Na penyewe unahitaji wakunga. Unahitaji mchungaji, unahitaji watu wengine warokole ambao wamejaa neno la Mungu, wanajua kufanya biashara kwa namna ya kimungu, wakufundishe namna ya kufanya biashara. Unahitaji kupata mwelekeo wa kimungu wapi ufungue biashara na vitu vya jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto amezaa. Sasa kuzaa kwa hilo maono ndio limetokea hivi. Sio mwisho. Na wengi wetu sana tunaishiaga hapo mwisho. Tunadhani kwamba tumemaliza sasa. Nimemaliza. Hapo ndio maono yameanza. Maono sasa yanahitaji kuanza kulelewa hapo. Namna unavyomlea mtoto akiwa tumboni, nisikilize, ni tofauti na unavyomlea mtoto akiwa amezaliwa. Tumboni mtoto anajilisha mwenyewe, nje anahitaji umlishe. Tumboni mtoto anajisafisha mwenyewe, nje anahitaji kusafishwa. Tumboni mtoto ana automatic protection. Yaani ukijilinda wewe umemlinda mtoto. Nje mtoto anahitaji kulindwa. Na ndio maana ngoja niseme na waimbaji ambao mko hapa, Mungu awasaidie sana. Sio kila madhabahu unaenda kusimama na kuhudumu. Niseme na wahubiri mlioko hapa, sio kila madhabahu unakwenda kusimama na kuhubiri. Kwa sababu unalea mtoto. Kuna madhabahu nyingine unakanyaga na ukiondoka pale unaondoka ukiwa flat, kiwango ulichowahi kukifikia hutawahi kukifikia tena katika maisha yako. Kwa ni makini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kumlea sasa, unaanza kuyalea yale ndio unaanza kujifunza, umejua ni mchungaji, unawezekana sasa ndio umeanza kushika, unaanza kujifunza kuwa mwinjilisti. Kama ni mwinjilisti, wainjilisti huwa wanafanyaje na vitu vya jinsi hiyo, unaanza kujifunza katika namna hiyo. Kwa hiyo hapa ndio panaingia masuala ya training. Unahitaji training. Training, mafunzo, kuwa chini ya mtu ambaye unastahili kujifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa chini ya mtu ambaye unastahili kujifunza kwake. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye unajifunza. Lazima uchague aina ya walimu ambao unataka kujifunza. Leo hapa nyie hapa sasa hivi kila mtu hapa anaingia tu kwenye internet. Anasikiliza mhubiri yoyote. Huwezi ukasikiliza mhubiri yoyote.
Mzuri, anasimama vizuri na huduma, anatoa sadaka na mafungu ya 10. Alafu kesho tunashangaa anasema hakuna kutoa fungu la 10. Hakuna mababa. Hakuna. Huyu nini? Hii elimu umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umenielewa? Ni kuna mahali kwingine tofauti na kule umeanza kula. Umekula chakula chake mtoto, tunajua wewe ni wewe umelea mtoto bwana. Ukimli, kuna mtoto, kuna vyakula vya mtoto unampa. Kuna chakula fulani ukimpa mtoto leo ataharisha. Kuna chakula fulani ukimpa mtoto leo atakufa. Kwa hiyo unaanza kujiokotea mataputapu, unakula vyovyote unavyojisikia kufanya. Haiendi hivyo. Unamkuta mwimbaji kama kaka mdogo wangu hapo Beda, anashika tu, ameona tu melody fulani za watu fulani, anakopi, anasema na mimi wimbo utakaofuata na rekodi kama ule. We don't do like that. We don't do. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mchakato wa kulea. Unaanza kulea. Wakati huo kuna vitu hutawahi kuvifanya pale mwanzoni. Kakuta katoto kaliko kadogo, akaweza hata kujigeuza, kanahitaji kugeuzwa. Kanahitaji kubadilishwa nepi. Kana kwenda hivyo. Kuna wakati katafika kanaweza kakavaa kaptula kenyewe. Bado kataendelea kujikojolea kojolea kidogo, lakini kanavaa, kakataka kujisaidia, kana mama pupu, unakapeleka kana pupu, lakini unakuta kameshaanza kujikojolea. Kuna wakati hata kwambia hata pupu. Akisikia pupu mwenyewe utasikia tu mlango wa chooni ulishafunguliwa, kamaliza pupu na kaisha nini? Kaisha vaa. Amekuwa. Akianza hivyo anaanza kukaa, atajifunza kutambaa, atajifunza kutembea. Wakati anajifunza atakuwa anaanguka, atakuwa anafanya vitu vya jinsi hiyo. Ngoja niseme na ninyi ambao mmeenda kufungua makanisa, wachungaji, msivunjike moyo mkimwona Apostle Ndege anafanya vitu vikubwa. Sema na mimi nataka uwezi ukawa Apostle Ndege kwa siku moja. Uwezi ukaanza biashara na ikawa biashara kama ya ndugu fulani kwa siku moja. Hamwezi mkaanza ndoa yenu na ndoa yenu ikawa sawa na ndoa ya Pastor Dickson kwa siku moja. Inahitaji time. Inahitaji kulelewa. Kwa hiyo unaanza kulea. Kuna vitu unaanza kujifunza katika yale maono. Bwana nasikiliza, kila mtoto ni unique. Kila mtoto ni tofauti. Mimi nimezaa watoto wanne, lakini kila watoto ni tofauti. Namna ambavyo ana behave binti yangu wa kwanza Deborah ni tofauti na anavyo behave Dorcas. Ni tofauti na anavyo behave kijana wangu Daniel, na ni tofauti anavyo behave binti yangu mdogo Destiny. Hawa wote tofauti. Tofauti. Tofauti kabisa. Ulaji wao ni tofauti, mavazi yao ni tofauti, interest zao ni tofauti. Huyu binti yangu niliwaambia jana, anaweza akakaa hours and hours chumbani, amekaa anaimba. Anaimba hivyo tu. Destiny ukimkuta kakundi kokote kwa watoto utamkuta tu saa zote akikaa, yeye kazi yake ni kufundisha. Kwa hiyo utamkuta na chaki na ubao yuko, yeye ndio mwalimu, wengine ni wanafunzi. Yuko hivyo. Mkitaka mcheke nyumbani, mnamhitaji Destiny, mnamhitaji Deborah. Hao wawili wasipokuwa nyumbani, nyumba haina kicheko. Hivi mnanielewa nyinyi watu? Watoto ni tofauti. Sasa shida yetu tukianza kuanza kulea haya maono, tunaanza kuiga watu wengine, kuyafananisha na vitu vingine. Tunataka kucopy and paste kitu kingine cha mtu mwingine. Umeona Rusungu hapa Fred hapa anaandaa makongamano ya vijana na unasema na mimi nadhani nianze kuandaa makongamano. Uliambiwa. Unauza nyanya, unamwona mwenzako anauza pale nguo, unasema nadhani ngoja nibadilishe nyanya niende kwenye nini? Uliambiwa kwa habari ya kuuza nguo wewe? Mtu anakuambia unajua nadhani saa imefika ya kwanza kwenda China kama Mose. Wewe ni Mose. Hivi mnanielewa? Akili yako kuna namna itajaribu kukufundisha. Kawaida ya wanadamu kuna namna itajaribu kufundisha, lakini tarajia kujifunza zaidi kutoka kwa walimu wako uliowekwa chini, na tarajia kujifunza kutoka kwa Mungu ambaye atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaidi wakati wa kulea, it is more of training. Na namna bora ya kujifunza kipindi hiki, you learn from the pattern of your parents. Unajifunza katika mfumo wa wazazi wako. Elimu ya kwanza mtoto yeyote huwa anaipata inaitwa elimu ya nyumbani. Namna watoto wa Living Water mnavyo behave ni tofauti na watoto wa MTBC. Na hamtawahi kuwa sawa. Wala hamtawahi kufanana. Tutakuwa na vitu vya jumla vinafanana kama chakula, kuoga, Kuvaa, hivyo vipo vya jumla, lakini kuna vile ambavyo vinatutofautisha. Uniqueness zetu. Kila watu wana uniqueness. Kila huduma, kila maono yana the unique part ambayo hakuna mtu mwingine anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huu unaanza kujifunza, na usiogope ukianguka. Usiogope ukijikwaa, usiogope kujifunza kusimama. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu hawezi anguka mara saba. Fred hapo unaweza ukaambiwa anza kuandaa makongamano afu ukaliandaa, akaja mtu mmoja. Leo watu wakiona ninaandaa Tukuza Festival, tuna vijana kati ya 10,000 na 20,000, watu wanasema, Pastor Dickson, mimi nitakuwa kama Pastor Dickson. Sikiliza, sikuanza hivyo. Tukuza ya kwanza nilifanya na vijana 350, 400. Waliookoka walikuwa vijana 50. Leo tunafanya Tukuza, wanaokoka watu 600 kwenye usiku mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangapi? 600. Hivi uwezo ukasema hivi vitu vimetokea, imetuteki years, miaka 10 na karibia 11, 12 kufika hapo. Unaweza usiende kwenye pesi yangu wewe ukakimbia zaidi, lakini lazima kuna hiyo process. Waangalie vijana leo, anatoka na degree shuleni, anaenda kufanya kazi, alafu kesho anataka aendeshe gari, kesho awe na nyumba, kesho awe na kila kitu. Ni nini? Haya, oh, umesema eh? Asante. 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 Umeona? Shida ni nini? Shida tunashindwa kulea. Kwa nini leo tuna huduma nyingi sana za false prophet, false whatever? Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekataa kukaa chini na kukilea Mungu alichowapatia. Wanataka matokeo ya haraka haraka, nataka matokeo ya leo. Tuko kwenye .com generation ambayo inataka result now now. Fast food. Fast everything. Hata pastor hubiri haraka haraka. Fast everything. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo unalea. Sasa hapo nimesema zaidi, it is more of training. Kama ulikuwa hujafanya maamuzi ya kanisa la kuabudia, kafanye maamuzi leo. Kama ulikuwa hujafanya maamuzi ya mchungaji wa kukuchunga, kafanye maamuzi leo. Mtu anakuambia mimi nachungwa na mchungaji fulani, sijui yuko samani, siwachukii, Nigeria, Ghana, sijui Afrika, siwachukii, sina sisi mchukii mtu yote. Lakini huyo anaweza kayafuatilia maisha yako ya kila siku. Hakujui hata jina. Natumaga fungu la 10 langu. Wewe uko serious? Mungu akusaidie. Kwa hiyo hapo unaanza kujifunza kwa baba, unasoma elimu ya nyumbani. Na hii elimu ya nyumbani katika malezi ya watoto tunasema hivi, chochote ambacho hujamfundisha mtoto wako by the age of 2 umechelewa. Kama kuna kitu mtoto wako mpaka anafikia miaka 2 hajawahi kujifunza, usitegemee atajifunza. Hata akijifunza atajifunza kwa ugumu sana. Kwa hiyo mtoto unaanza kumsemesha akiwa tumboni, anazaliwa mpaka miaka 2, miwili na nusu, umemaliza mafunzo yote. Mtoto by the age of 2 anatakiwa kujua baba akiniangalia jicho fulani amemaanisha kaa. Sasa wewe ipeleke useme bado mdogo mdogo na nini na nini, ndio utaelewa. Kuna siku unamwambia baba don't do it. Ah, lakini daddy I used to do this. Hata Waswahili wanasema samaki akiwa hivyo. Kwa hiyo hakikisha una mahali unalelewa. Kwa hiyo zaidi pale kwenye kulea malezi, ile sehemu ya kwanza panakuwa zaidi na mafunzo ya nyumbani. Then sasa tunaenda kwenye hatua ya kukua na kukomaa. Kukua na kukomaa. Kukua na kukomaa. Sasa kwenye kukua na kukomaa, hapa ndipo mara nyingi tunaendaga kutafuta further training. Na hii mara nyingi inakuwa ni progression ya Mungu sasa. Mungu ndiye atakwambia labda sasa, yes, uko chini ya Apostle Ndegi, lakini anaweza akakwambia okay, nimemuinua labda na Bishop Oyedepo, unaweza ukajifunza chini yake pia. Oh, nimemuinua sijui Bishop Dag, unaweza ukajifunza chini yake. Lakini hapa mwanzoni kuna mchungaji lazima umekaa chini yake. Ameshaweka misingi, then unaweza ukaanza kuongeza kufanya. Biblia inasema hivi katika nafikiri waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 4 mstari wa 15, ingawa tuna walimu wengi lakini mababa ni wachache. Ile pati ya kwanza ni ya baba, Hii pati ya pili ni ya walimu. Na lazima ujifunze kutofautisha mababa na walimu. Walimu wanaleta supplementary education. Baba wanaleta foundation education. Chochote usichokisikia kutoka kwa baba yako, hata ukiambiwa na watu wengine wake kinaingia hapa, kinaweza kikakaa au kisikae kikachomokea huko. Ila kile ulichosikia kwa baba. Mimi kwa mfano leo Siwezi kuingia nyumbani kwangu zaidi ya saa 12, saa 1:30 usiku. Siwezi. Unless tumetoka na familia au nina jambo la lazima la kunifanya nikae nje ya nyumbani zaidi ya saa 1 usiku. Kwa nini? Tangu nimekuzwa nyumbani kwa baba yangu niliambiwa mwisho wa kuingia nyumbani ni saa 12. Baba yetu Apostle Ndege alisema jana, ngome. Mnaikumbuka habari ya ngome? Wazazi wanawekaga ngome. Kwa hiyo mimi leo hata nikikaa ikishafika tu saa 11:30, saa 12:30 na kitu kinaendelea, utaona nimetafuta simu nampigia mke wangu namwambia, "Halo, nitachelewa kidogo." Kwa sababu nilishafundishwa tangia nikiwa mdogo, nyumbani uingie zaidi ya saa 12. Nilishafundishwa mimi nyumbani kwangu huli magengeni. Baba yangu alinifundisha huli magengeni. Kwa hiyo mimi naweza nikatembea mchana kutwa nisile popote. Nikatembea na njaa. Genge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakaa genge. Kwa hiyo siwezi kula magengeni. Kwa hiyo naweza nikakaa huko mjini nisile. Labda nimetoka na familia. Na uwezo kanikuta nimekaa peke yangu na kula eti mimi peke yangu. Nilizoeshwa tangia nikiwa nyumbani ya kwamba tukitoka nje au tunaenda au na mke wangu au na watoto wangu. Siwezi kwenda kula peke yangu. Eti nimebeba rafiki yangu mmoja tunaenda kula. Nikimbeba rafiki yangu nitambeba na mke wangu. Twende. Ndivyo nilivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipata ile primary education ya pale ya mzazi, ile parental education ndio uliipata pale. Alafu baadaye unakuja na hii supplementary ya walimu. Kwa hiyo hapo ndipo unajikuta mahali sasa unaanza kukuza, kwanza kwenda kwenye kina cha huduma yako. Mungu anaanza kuipanua huduma yako. Unaanza kujua sasa kama ndio hapo umeitwa, kama wewe unaanza kuandaa makongamano, Na ukiandaa kongamano ulihubiri wewe. Unaandaa kongamano unamuita baba anahubiri ili akusaidie kuweka misingi. Alafu anakutambulisha, anakupa endorsement. Sasa hivi vijana wengi wanataka kuwa founders, founders, founders. Shauri yenu. Mimi nawaambia sina kinyongo na mtu yote anayekuwa founder. Lakini ninachojua kwamba maandalizi ya founder ni tofauti sana na maandalizi ya mchungaji wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipata nafasi ya kulelewa na baba yangu Pastor Carlos, ndiye baba yangu aliyenilea. Nilipata nafasi ya kulelewa pale miaka 7. Nimekaa chini yake 7 years na sikuwahi kusimama madhabahuni kuhubiri. Hivi mnanielewa? Nikitoka nje mhubiri, mwinjilisti, napiga, nikija kanisani miaka 7 sijawahi kushika microphone. Waweke vijana leo miaka 7 wahubiri wenye neno ndani uwasikie. Mitatu tu utasikia mtu anakuambia miaka 7 nimekaa sijashika microphone. Tangu nimeingia mpaka ninatoka, hata ile ya kuja njoo ufunge ibada sijawahi. Na ni mhubiri, ni mtumishi wa Bwana. Nimekuja huku baadaye anajua kabisa huko alikoenda mwanangu ni mchungaji msaidizi. Ninarudi kumtembelea pale, unafika anakwambia mwanangu njoo usalimie. Unafika tu unasalimia, unamrudishia microphone, unakaa chini. Alafu baadaye anaanza kukwambia mwanangu unaweza ukasema dakika 5 neno la Bwana. Unaweza ukalibariki kanisa na dakika 5. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekaa chini ya Pastor Carlos tangu mwaka 97. Mnanielewa? Mara ya kwanza Pastor Carlos amenisikia ninahubiri hivi, amekaa chini akihubiri ni mwaka huu alipokuja kwenye conference ya pastors. Na ndipo akasimama akasema, mwanangu umehubiri na nimeandika notes. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Mnamchukia babangu? Hapana. Humchukii baba. Unakuzwa. Sasa huyu baba bishop apostle ndiye na mama tu ndio wameshikilia madhabahu pale, hawatoi na hawa wanaua, hawaui, ndio wanavitengeneza. Oh, Pastor Winnie amekaa hapa kanisani, yeye hivyo, huyu dada fulani yeye ndio anaongozaga tu nyimbo, anaongozaga tu nyimbo, anaongoza. Ni yeye ndio. Hatuko hapa kufanya demokrasia. Hiki sio chama cha demokrasia. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda. Sasa kwa kadri unavyoyakuza maono na kwa kadri unavyoyakomaza maono, maono huwa yanafika yanaweka a demand ya kuzaa. Tunasema mtu ameishi maono Pale anapoanza kuzaa. Hapo ndipo unamwona Apostle Ndegi kamtuma Winnie Iringa. Kanisa la Iringa likifanikiwa, siku Winnie akifika na yeye mahali akazaa watoto pale, wakafungua branch nyingine Iringa, tutasema maono ya Apostle Ndegi yamekomaa. Kwa sababu matokeo yanayokuwa sio yale yaliyotokana na yeye, ila ni matokeo yaliyotokana na watoto wake. Na tunamwomba Mungu tufike hapo. Tunamwomba Mungu nyewe vijana msimame pamoja na sisi wazazi wenu tuyafikishe maono hapo. Hatujaja kujenga our own kingdoms. Tumekuja kujenga the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo yule mtu aliyeanzisha biashara, kuna watu huwa unaanza nao biashara, alafu unaenda nao kama wafanyakazi wako, alafu wanafika mahali anakuaga. Ningoja niseme na nyinyi ambao mmeajiriwa chini ya watu, watu wale ambao walikuinua na kuanza kufundisha biashara, usiondoke kama vagabond, usiondoke kama mkimbizi, usiondoke katika kanisa fulani kama mkimbizi. Aga, pokea blessing. Kwa hiyo hapo ndio unafika unaona na wewe unaenda kuanzisha biashara yako, na wewe utalea watu wengine, na wewe watakapoanza, huyu alianza kufundisha biashara, tunasema maono yake yamekomaa. We are not here to compete. We are here to complement. Hatuko hapa kushindana. Tuko hapa kucompliment. Kuna kitu mimi naweza nikafanya, Apostle Ndegi hawezi akafanya. Kuna kitu Apostle Ndegi anafanya, mimi siwezi kufanya. Mimi lazima nijifunze kumheshimu Apostle na mafuta aliyoko juu yake, na yeye lazima ajifunze kuheshimu mafuta aliyoko juu yangu. Na ndio maana muulize hata huyu Ben, mimi siwezi kufika kwenye kanisa analochunga alafu nikasema tu sasa saa ya mhubiri nashika microphone naenda kuhubiri. Mimi sio kwangu pale. Nimemtuma yeye, anatakiwa kuzaa. Pale anatakiwa mimi ananikaribisha kama baba. Sasa tunamkaribisha baba aje. Nimefurahi sana. Huyu ndio unamkaribisha baba yetu aje kufanyaje? Angeweza kusema sasa hii ni kambi yangu, anashika microphone. Sasa hivi Bwana asifiwe sana. Tunafuata protocol za mahali. Tunataka kuwaona watoto wetu wakikua. Tunataka tuwaone watoto wetu wakifanya makosa mbele yetu ili tusahihishe makosa anayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitamani kuruhusu muda wa maswali, lakini muda wangu umeisha. Haleluya. Usiku wa leo tutakapotoa nafasi ya maswali wakati wa kipindi cha mahusiano, unaweza ukaniuliza swali pia katika eneo hili, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko sawa? Najua mna maswali mengi, ila unaweza ukayaandika pia. Inawezekana tukawa hatuna muda wa kutosha. Unaweza ukayaandika, alafu yale ambayo nitaweza kuyajibu nitayajibu kwa kuandika ili na mimi niyarudishe kwa kuyasoma. Najua mna platform zenu, yanaweza yakatembea kwenye platform zenu ili kuwasaidia katika kile ambacho Mungu anataka muweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Najua tumeongea. Kuna watu huna maono, hujajua maono ya kuzaa. Siwezi kusema huna maono, maana Mungu alivyokuumba ana maono, ila wewe hujayajua. Kuna watu hujajua kwa nini uko hapa duniani. Lakini kuna mtu ana swali hili, nasikia sauti tu ya Roho Mtakatifu ikisema ndani yangu. Anajua kabisa alichopaswa kufanya, lakini katikati ya ile safari ya kuanza kukifanya umevurunda. Umefika mahali ukavurunda. Yaani wewe mwenyewe kabisa una ushahidi ndani yako ya kwamba mimi nimevurunda. Nataka tuombe jioni ya leo. Haleluya. Tuombe na watu wote katika hili eneo la maono. Kuna areas mbalimbali, areas nyingi ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua unahitaji chochote katika eneo hili la maono, au maono yako yadhihirishwe kwako, au unahitaji kujua progression ya maono yako, au unataka kurudi katika mstari wa maono yako na unatamani nguvu hii ya kimungu iweze kuhudumia maisha yako. Jioni ya leo tungetamani tuombe kwa pamoja. Na ninyi ambao mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii, wakati tutakapokuwa tukiomba maombi haya, nguvu ya Mungu itakuja tu hapo ulipo na itayahudumia maisha yako. Unasikia tu nguvu ya kusogea huku mbele ili watumishi wa Mungu tuombe kwa pamoja. Unaweza ukasogea, unasikia tu kukaa hapo hapo na kupiga magoti hapo mbele hapo ulipo na ukaomba. Praise team tafadhali karibu. Unasikia tu kufanya hivyo, please karibu, njoo tuombe tu, njoo tuombe. Unaweza ukafungua kinywa chako ukaanza kumwambia tu Bwana, umesikia mambo mengi sana kwa habari ya maono. Unasikia kuja hapa mbele tuombe kwa pamoja, unajisikia kupiga magoti hapo. Chochote unachojisikia kufanya sasa hivi, ningetamani kila mmoja, kuna kitu umekisikia kwa habari ya maono yako. Kuna namna umeanza kufanya implementation ya maono yako, lakini umefika mahali unahisi kama vile unakwama, kama vile unakata tamaa. Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ataitimilisha hata Ataitimiliza hata wakati wa kuja kwake Kristo Yesu. Njoo tu mbele za Bwana, njoo tu mbele za Bwana. Inua tu sauti yako. Oh, inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Inua tu sauti yako. Mwambie Bwana. Mungu ni yeye anayetoa. Biblia inasema kila anachokitoa Bwana hakina majuto. Kama umeshaanza kuona majuto katika kile ambacho amekupa kufanya, inawezekana umeanza kutoka katika mstari ambao Bwana anao. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya wasaa huu mwema ambao umetupatia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umenipatia katika kambi yetu hii ya mwaka 2023. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewapa usikivu wa kunisikiliza katika siku hizi mbili, kusema pamoja nao kwa habari ya maono ambayo umeweka ndani yao. Mungu, ninajua kuna ambao hawajadiscover, hawajatambua maono na sababu ya kuja kwao hapa duniani. Lakini kuna wale ambao Mungu ameshatambua, lakini wanajihisi kukata tamaa, wanajihisi kuwa frustrated. Mungu, jioni ya leo, we want to activate, we want to ignite Bwana, we want to open doors katika jina la Yesu Kristo. Lord, I am calling for the deep. Naita mbingu katika jina la Yesu Kristo kusema na maisha yao, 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 kusema na maisha yao. Roho Mtakatifu, tamtelemka mahali hapa, shuka, zungumza ndani yao, sema ndani yao, activate, uisha ndani yao. Uisha, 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 uisha maono yao, uisha maono yao. Ninaita nguvu yako, ninaita uweza wako, ninaita mkono wako. My Lord, my God, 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 my Lord, my God. Ruhusu tu ndani yako, ruhusu tu ndani yako, ruhusu tu ndani yako, ruhusu nguvu, ruhusu the bubbling ndani yako, ruhusu kijito kitibuke ndani yako. Bwana atibue ndani yako. Iruhusu hiyo nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema katika kitabu cha Warumi, wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Mungu alikujua tangu asili. You are not an accident. Wewe sio bahati mbaya. Hata kama wazazi wako walikutana baa, you are not an accident. Mungu ana makusudi na maisha yako. Fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Rakasata rabos, karabosha tarabos, kanda rabosi karibarabos, karabose kerelebos, shatararabosi karibarabo, shandarabos. Inua tu sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Biblia inasema kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Activate hiyo nguvu ndani yako. Activate hiyo nguvu ndani yako. Activate hiyo nguvu ndani yako. Inawezekana ulikatishwa tamaa, uliona kunyong'onyea. Biblia inasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Inawezekana kuna mambo yalikatisha tamaa, yakakufanya ukate tamaa.
Yes, Lord.
Inuka sahi, inuka sahi, inuka sahi.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Tembea tena, tembea tena, tembea tena, tembea tena, tembea tena, tembea tena.
Yes, Lord. Yes, Lord. Lord.
Rakasha tarabosa makarabosa kayata yekeseterebosa kayaba.
Shatarababasata.
Tunainua nguvu ndani yako, tunainua nguvu ndani yako, tunainua nguvu ndani yako, tunainua nguvu ndani yako.
Shaterebe. Shatayanama.
Ninaiuliza mbingu iseme pamoja nawe. Ninaiuliza mbingu idondoshe neno ndani yako. Ninaiuliza mbingu izungumze ndani yako katika jina la Yesu. Pokea neno lako, pokea neno lako, pokea neno la saa, pokea progression ya maono yako, pokea progression ya maono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zizuiazo, kila roho iliyokuwa inazuia, kila roho iliyoleta giza kwako, kila roho iliyoleta frustration, kila maneno uliyoyasikia yakisemeshwa, ukisemeshwa kwayo, ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba maneno hayo hayana nguvu tena. Tunayageuza katika hewa, tunayageuza katika ardhi, Tunatangaza anza kutembea, tunatangaza anza kukaa, tunatangaza inuka tena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninainuka tena, ninainuka tena, ninainuka tena, ninasikia tena, ninasikia tena, ninaona tena, ninazibua masikio yangu, ninazibua masikio yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nazibua masikio yako, nazibua macho yako, nazibua masikio yako, nafungua macho yako. Ona leo, pokea neno leo, pokea nguvu leo, pokea uweza leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaona tena, ninapokea tena, ninapokea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shatarabakota rekatedabasa jetania manto araskadia ikapasota jetabakoya retayadabaro.
Baba, ninawa activate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaona tena, ninaona tena, ninasikia tena, ninainuka tena, ninainuka tena, ninainuka tena, ninainuka tena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninawa activate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninawa activate, Baba, ninawa activate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Shatadabakota jetadebakotea jenamato, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unahitaji maombi, unahitaji maombi, unahitaji maombi, unahitaji maombi. Get serious.
Yes Lord, ninainuka tena, ninaona tena, ninainuka tena, ninaona tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba tu. Mweleze Bwana, mwambie sitoki kambi hii mpaka umesema nami. Sitoki kambi hii mpaka umesema nami.
Sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana.
Sitoki kambi hii mpaka umesema nami. Sema nami Bwana, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninasikia leo, ninasikia leo, ninasikia leo, ninasikia leo, ninasikia leo kwa jina la Yesu. Macho yangu yanatiwa nuru, macho yangu yanaona tena, macho yangu yanatiwa nuru, yanaona tena, yanaona tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shatadabakota retanamatoya arabasotea jetadia badea akapatea. Ninapokea nguvu, ninapokea nguvu, ninapokea ambukizo, ninapokea ambukizo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pokea ambukizo la Roho Mtakatifu la huduma hii. Pokea ambukizo la huduma hii. Pokea ambukizo, pokea ambukizo, pokea ambukizo kwa jina la Yesu. Be ye touched, be ye lifted.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Uinuke leo, uinuke leo, uinuke leo. Nguvu inayotenda kazi katika madhabahu hii, nguvu inayotenda kazi katika huduma hii, iyahudumie maisha yako, iyahudumie maisha yako, iyahudumie maisha yako, iyahudumie maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shapakatai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord. Inahudumia maisha yangu, inahudumia maisha yangu, inahudumia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.